Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kuna bwana mmoja alipenda kuandika nasiha kwa wenzake, mwanzo kujinasihi yeye mwenyewe, na hii ndio yatakikana mtu siku zote akusudie kwenye nasaha kuwa yeye ahitaji zaidi ile nasaha kushinda mwingine. Haitakiwi Muislamu, kwa sababu kule kunasihiwa ukakubali ile nasaha ni moja katika thawabu, na hakuna Muislamu ambaye kwamba aweza akajikwasia na thawabu kusema mimi yatosha niliyoyafanya. Ukimsikia namna hii, jua hajaelewa, jua hajafahamu dini yake, jua hajajua umuhimu wa kupata thawabu kwa Mola wake. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye ndiye kielelezo chema kwetu sisi ambao tunatakiwa tumfuate kwa kila lake, kwa kila chake, sawa ni maneno, sawa ni vitendo. Wakati wa Ghazwati Badr, vita vya Badr, ilipokuwa jamaa wamekubali kugawanyiana vipando, kwa sababu ngamia walikuwa ni 70 peke yake, farasi ni wawili, watu ni 313. Ikawa kila ngamia mmoja yataakabuna ala ba'irin thalathatu ashkhasin, watu watatu kwa ngamia mmoja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakabahatika walokuwa pamoja na Mtume, iwe ni Sayyidina Ali bin Abi Talib na Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi. Hawa walikuwa ni vijana barobaro, hawajaoa, wadogo. Wakafundiana hawa wawili ya kuwa haipendezi, ndiyo tumekubaliana fulani atapanda muda fulani, kisha atashuka, kisha apande mwingine, kisha ashuke, kisha na angalia uongozi unakuwa namna gani. Vipi kiongozi anaweza kuwavutia anaowaongoza? Hakusema mmoja nipeni mimi kama kiongozi wenu. Hata mimi maadamu nyinyi kila ngamia watu watatu na mimi pia kiongozi wenu, nipeni wenzangu wawili ambao tutashirikiana nao. Leo sisi mashehe, leo sisi madaia, leo sisi maustadhi, ikiwa twastahiki kupewa sifa kama hizo, ni mara ngapi waweza kumwambia mwenzako, basi wacha mimi nitangulie, wewe utakuja kwa miguu, basi wacha mimi mpande mbele, basi wacha mimi nikae hapa. Kila pale pazuri tupataka sisi. Na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubali kushirikiana ngamia mmoja kwa watu watatu. Hawa vijana wawili Sayyidina Ali na Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi wakafundiana, wakanong'onezana, wakaambizana kwa siri kwamba sisi tumwache huyu bwana apande. Wakamwambia, ya Rasulullah, irkab anta wa nahnu nukfika bilmashi, we panda na sisi tutatembea, bado sisi ni vijana, we haina haja kubadilishana, we endelea wewe tu kupanda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia maneno ambayo kwamba yatakiwa ya kila kiongozi awe nayo maneno kama haya, na kila kiongozi akitaka kufaulu katika matukio basi achukue mfano kama hunu. Kitu cha kwanza aliwaambia, na cha kawaida hichi, ma antum biaqwa bilmashi minni, kama masala ya kutembea nyi hamuna nguvu kunishinda mimi, mimi bado niko jald, niko strong, nina nguvu, kutembea na washinda.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mungu alimpa sifa, ilikuwa hakuna awezao kumtangulia hata akitaka, kwa sababu alikuwa akitembea utafikiri wateremka kwenye mlima, kaannama yanhatu min sabab, kama ateremka mlimani. Vipi mtu akiteremka huwa mwendo wake ni namna gani? Sari'ul khuta, alikuwa mwendo wa haraka sana, watu wakikimbia nyuma yake yeye na yeye watembea mwendo wa kawaida. Mungu amemjalia ukimwangalia si mrefu, lakini ukisimama humpiti. Cha ajabu, ukimtazama si mrefu, lakini ukisimama na yeye humpiti, lazima yeye atakupita kwa urefu, na hakuchoshi ukimtazama. Kuna watu ukishakumtizama mara moja basi ushatosheka, lakini yeye kila ukimtizama watamani tena, hutamani lile jito lako liondoke upande wake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maelezo kama haya ya kwanza yakawa ni ya kawaida tu, mimi nina nguvu kushinda nyinyi. Wewe utakuwaje na nguvu we mtu mzima? Sisi ni vijana watuzaa, vipi wewe utakuwa na nguvu kutushinda sisi? Hapa kwanza yatufundisha namna gani mtu hataki ajifanye soft soft, ajifanye borohoa laini, wewe kila jambo huwezi. Yatakiwa usikubali kuonekana dhaifu dhaifu, la, jioneshe udhaifu mbele ya Mola wako. Lakini kwa watu siku zote atakikana uonekane kwamba bado mzima, bado uko hai, bado una afya. Kuna watu saa zote ukiwaona manyonge tu. Ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu jidhalilishe, ukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu jifanye mnyonge, lakini ukiwa mbele za watu usijioneshe na kibri, lakini usijioneshe mgonjwa mgonjwa. La pili sasa ndio mahala petu tupatakapo. Akawaambia wama ana, na mimi sijawa aghna bil ajri minkum sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mimi sijajikwasia, nahitaji zaidi thawabu kushinda nyinyi. Subhanallah. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaonesha kwamba ikiwa nyinyi mwafanya haya ili mupate thawabu, mimi nahitaji thawabu zaidi kushinda nyinyi. Wewe wataka thawabu ya nini? Sisi tunataka thawabu kwa ajili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Na wewe Mwenyezi Mungu ashakwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda, usharidhiwa. Wewe wataka thawabu ya kitu gani? Sisi tunataka thawabu ili tuingie peponi. Wewe pepo funguo zako wewe umepewa. Asema ati yauma alqiyama faamsiku bihalaqati aljanna, mimi nitakuja siku ya kiyama nishike zile bangili za mlango wa peponi. Yule malaika aseme bika umirtu an la aftaha illa bika, kwako wewe tu nimeamrishwa nsifungue mpaka wewe uje. Hakuna ruhusa ya kufungua mpaka uje wewe, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kuna watu siku ya Kiyama, Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao, wakifufuliwa tu siku ile wakifufuliwa, watafufuliwa wako chini ya mlango wa pepo. Watu wengine watafufuliwa wako kwenye viwanja vya kuhesabiwa, wao moja kwa moja direct kwenye viwanja vya pepo. Yule malaika wa peponi awaambie, hey, nyinyi mmekuja kufanya nini huku? Akamwambia hatukuja sisi, tumetokea hapa. Mtu kuja nikaomba atoka sehemu nyingine, lakini mtu akitoka tu kwenye ardhi amejikuta uko chini ya mlango wa pepo. Ha? Si watu wako kwenye kuhesabiwa? Akasema ahisabiwao anahisabu. Sisi tuliingia duniani hatuna hisabu, tukatoka hatuna hisabu. Subhanallah. Binadamu hakuna azaliwao na madhambi, lakini ajabu, kwa nini tufe na madhambi? Binadamu hazaliwi na makosa, kwa nini tufe tuna makosa? Binadamu amezaliwa hana dhulma, kwa nini tufe tumedhulumu? Binadamu amezaliwa hana ujeuri, kwa nini afe ni jeuri? Binadamu amezaliwa hajanyang'anya, hajapokonya, kwa nini tufe tumepokonya? Binadamu amezaliwa hajamvundia heshima mwenzake wala hajamkosea mwenzake, kwa nini tufe na sisi tumewakosea wenzetu? Binadamu amezaliwa hana chochote, ametoka sifra liyadeni, mikono mitupu. Kwa nini turudi na sote mikono tumebeba madhambi? Sasa hawa binadamu watamwambia malaika, sisi tumeingia duniani bila dhunub wa kharajna bila dhunub, tumeingia hatuna dhambi na tumetoka hatuna dhambi yoyote, kwa nini tuhesabiwe?
Akamwambia hata hivyo, kwa ajili hakuruhusiwi hii sehemu mtu yeyote kuja mpaka aje na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rudini mkamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warudishwe ili wapate kufuatana zefe za kwenda kuingia peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika fungu kama hilo. Na ndio Mtume akasema kuna watu 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabu. Kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu. Ni watu gani? Waliondoka duniani hawana hisabu. Hana hisabu ya kumnyanyasa mtu, hana hisabu ya kumdhulumu mtu, hana hisabu ya kumpokonya mtu, hana hisabu ya kumtokona mtu. Yani wamesalimika ndimi zao na kutukana, wamesalimika mikono yao na kupokonya. Uhesabiwe nini tena? Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea sifa yao, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wameishi nyoyo zao hawana kinyongo. Kuna watu hapa duniani wanaishi na sifa za peponi na kuna watu duniani wanaishi sifa za motoni. Ni kila mmoja achukue kipimo, ajiangalie, mimi naishi na sifa gani? Usitosheke kuwa wewe waswali. Sifa za watu wa peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tumetoa katika vifua vao chuki, tumetoa katika vifua vao kinyongo, tumetoa katika vifua vao uhasidi, tumetoa katika vifua vao machukivu. Ikhwanan, wao waishi ni ndugu, ala sururin mutakabilin, kila ukiwaona wakikutana wana furaha. Angalia wewe ukikutana na mwenzako, wakutana na uso gani? Wakutana na hali gani? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. Pale unaposmile tu unapokutana na mwenzako ukamsmailia, waandikiwa thawabu. Kwa sababu gani? Ni alama kuwa wewe huna chuki. Bal tushawahi kuelezea katika moja katika faida za kutabasamu, moja katika faida za kusmile ni kwamba yule anayekuchukia ukismile wazidi kumuumiza. Ah, mimi huyu ananiona mimi simpendi, lakini kila akiniona yeye anafurahi, azidi kuumia. Pili, ikiwa mtu hakujui unamvuta, unampa mapenzi, anasema huyu sijui ananifananisha, kila akiniona mashallah ananisalimia kwa furaha. Tatu, yule anayekujua ukismaili mbele yake wamzidisha mapenzi. Sema mashallah, hanidharau bwana, akiniona bwana anipa attention vizuri, aniangalia kwa uzuri, anisalimia kwa heshima. Lakini wewe ukionekana saa zote kama meno yako ni uchi, meno yako ni tupu, hujui hata kufungua mdomo, saa zote umeufunga. La. Sasa moja katika alama ya kuwa wewe waishi duniani na umebeba alama ya peponi ni kuwa waishi na roho yako safi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim kwamba si swala zitakao kukuokoa ni muhimu, lakini sio zitakao kukuokoa. Si saumu itakao kukuokoa ni muhimu, lakini sio. Haya ni mambo ya wajibu uyatekeleze baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, lakini kuna mambo baina yako wewe na mja, hayo ndiyo yatakao kukuokoa. Wala tukhzuni yauma yub'athun, usinipe khizaya, usinipe kufedheheka, usinipe kufukuzwa katika rehema yako siku watu watakaokufufuliwa. Siku hiyo matajiri si wana mali, si wamejenga misikiti, si wametoa sadaka, si wamesaidia wagonjwa, si wamesaidia mayatima. La yauma la yanfa'u malun, mali hayatakufaisha kitu, wala banun, watoto huwezi kuita watoto wako jamanini, hali mbaya, hawatokufaa. Kipi kitakachofaa? Illa man atallaha biqalbin salim, ila yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake umesalimika na maradhi ya nyoyo. Maradhi ya moyo ni chuki, maradhi ya moyo ni husda, maradhi ya moyo ni kinyongo, maradhi ya moyo ni matukivu, kuwachukia wenzako. Chukia mabaya ya wenzako, lakini usiwachukie wao. Kuwa kama daktari anachukia ugonjwa, hamchukii mgonjwa. Na wewe chukia maasi, usimchukie anayefanya. Chukia ukafiri, usimchukie kafiri. Ule ukafiri wake uchukie, lakini yeye usimchukie. Usiweke kinyongo kwa mtu binafsi, weka kinyongo kwa mabaya.
Mimi nachukia mabaya, simchukii mbaya. Mimi nachukia ukafiri, simchukii kafiri. Mimi nachukia maasia, simchukii anayofanya maasia, ili upate kumnasihi. Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea kwa kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim, illa man atallaha biqalbin salim, atakaye kupata kufaulu ni yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake hauna maradhi. Sio maradhi ya tundu ya kutaka presheni, ni maradhi. Nyoyo nyingi hivi sasa heartbeat yapiga vizuri, lakini kwa Mwenyezi Mungu hauna kima, kwa Mwenyezi Mungu hauna thamani, kwa Mwenyezi Mungu hauna cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aangalia moyo wako uko vipi. Na ndiyo matendo mengi yetu sisi hivi sasa Waislamu hayajanyoka kwa sababu nyoyo hazijanyoka. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea, ala hata Kimombasa usema ala ni hivyo, ni hivyo. Ala, jueni na kutanabahi, yani kuweni makini sana. Inna fil jasadi, katika hunu mwili, mudgha, kuna kinofu cha nyama. Idha saluhat, kikitengea hicho kinofu cha nyama, salaha aljasadu kullu, mwili mzima nao unakuwa mzuri. Kinofu kimoja tu kikiwa kizuri, matendo yako yanakuwa mazuri. Wa idha fusidat, kikiharibiwa, fasada aljasadu kullu, mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalb, hicho kinofu ni moyo wako, kwa sababu moyo ndiyo sehemu peke yake Mwenyezi Mungu anaitazama. Mungu hatazami unavaa nini, Mungu hatazami watembea vipi, Mungu hatazami watazama vipi, Mungu hatazami wazungumza kitu gani. Mungu atazama moyo wako kumefichika mambo gani. Kwa hiyo, na ndio kaona katika Qur'ani tumeambiwa yauma tubla as-sarair, siku ambazo kwamba zitadhihirishwa zile siri. Ulikijifanya mbele ya huyu mzuri, lakini kumbe huna uzuri wowote. Ulikijifanya mwema, kumbe huna wema wowote. Ulikifanya mteshi, kumbe huna uteshi wowote. Angalia moyo wako, usafishe moyo wako, utakase moyo wako, ili ukutane na Mola wako ambaye kwamba yeye hakubali illa man atallaha biqalbin salim, moyo umesalimika. Na ndiyo sifa kubwa aloweza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwavuta wasiokuwa Waislamu baada ya kumkuta, baada ya kumpata, alikuwa hana kinyongo, ilikuwa hana chuki, ilikuwa hana matukivu. Anayemchukia ni yeye amemchukia, am yahsuduna nnasa, bas ni kumhusudu tu, lakini yeye la, alikiwatakia kheri, alikiwapendelea mazuri. Na ndipo ukaona baada ya kusilimu walosilimu aliwaambia la tudhul ahyaa bisabbil amwat. Ikrima amesilimu, babake Abu Jahali alikuwa mkorofi, babake alikuwa jeuri, babake alikuwa kila sifa mbaya Abu Jahali ameibeba, lakini Mtume swalla sallam kwa kuwa hana chuki aliwakataza maswahaba, msimtaje tena Abu Jahali kwa vibaya, kwa sababu mtoto wake amesilimu. Akaheshimiwa baba kwa ukorofi wake. Ilikuwa Mtume aseme bwana huyo mbaya huyo, mimi sina ubaya na yeye, ni yeye alikuwa na ubaya na mimi, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba sisi tunataka tuyaigize. Haya ndiyo mambo sisi tunataka tuyapiganie. Vipi tutaweza kuzisafisha na nyoyo zetu? Vipi tutaweza kuzisafisha nafsi zetu zisiwe na chuki? Kad aflaha man zakaha, amefaulu yule atakayekuisafisha. Waqad khaba man dassaha, na yule asoisafisha huyo amepita patupu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa nasiruha ala man adaha. Mungu azisafishe nyoyo zetu, Mungu azitakase nyoyo zetu, ili tuishi na roho safi na tufe hatuna chuki na mtu yoyote, hatuna kinyongo na mtu yoyote, twende tukakutane na Mola wetu biqalbin salim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.